Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho Geoffrey Mosiria ameexpose kuhusu hao watu ambao wana offer SPN massage pala pale, na ameenda meno kusema kwamba hawa ni watu ambao wanajificha na kujifanya wana offer massage, ila tu ni kind of umalaya wanafanya pale, yaani wana offer hadi extra services ambazo ni za ngono pale, na akaweza kuexpose moja yake ambapo alijifanya kama mtu ambaye anataka massage na pia anataka happy endings, na akajiita jina Musyoka, ambapo aliambiwa anafaa kutoa 6000, na Mosiria akaenda mbele na kujifanya kwamba anataka wanadada watatu, ambapo aliambiwa ni 18K.
Ile ya happy ending iko?
Unapotea?
Ile ya happy ending.
Eh, iko. Sasa massage na happy ending ni 6000.
Ngapi?
6000 massage na happy ending.
Nato, habari yako?
Hello. Nzuri.
Mimi naitwa Musyoka.
Yes, Musyoka.
Nimeona mnafanya massage.
Eh,
Mnalipisha pesa ngapi?
Swedish massage ni 3500
Eh.
na deep tissue massage ni 4000 for one hour.
Ehe. Na ile iko na happy ending iko?
Hello? Na eh?
Ile ya happy ending iko?
Unapotea?
Ile ya happy ending.
Eh, iko. Sasa massage na happy ending ni 6000.
Ngapi?
6000 massage na happy ending.
Nataka nifanye happy ending na wasichana kama wawili watatu. Nitalipa pesa ngapi?
So unataka happy ending na massage ama happy ending peke yake?
Nataka ile iko na happy ending na ikuwe na wasichana watatu.
So happy ending peke yake bila massage.
Eh. Massage ianze na massage imalize na happy ending.
Itakuwa sasa nauliza, unataka wasichana wote wakufanyie massage na happy ending ama massage na
Eh. Eh, wanifanyie wote.
sasa hiyo ni 6 times 3, 18,000.
Eh?
18,000.
Si nikuje na 15,000.
Ni sawa.
Mko wapi nikuje sasa hivi?
Tuko Woodland Road, Kilimani, next to Royal House Restaurant.
Eh.
Yes.
Na ninunue makaratasi yangu ama mko na makaratasi? Hii condom.
Tuko na makaratasi.
Eh, ni gani mko nayo? Mi natumianga ingine hapo inaitwa Love Lighter.
Haya, unaweza kuja tena Rough Rider yako basi.
Ni gani uko nayo?
Sure.
Sure, ile ya serikali. Hata hiyo ni mzuri lakini huwa inaniumiza.
Na hiyo ndio sisi tuko nayo.
Eh. Na ni masaa mangapi?
Sasa hiyo kila msichana ni shot moja moja kwa hiyo pesa.
Shoti moja moja, nikitaka shoti mbili mbili.
Sasa tutaongeza pesa.
Eh. Sawa sawa, nitakuja sasa hivi, nakuja. Nitumie pini location.
Sawa, karibu. Karibu ati?
Nitumie pini location.
Sawa.
Sawa, asante.
Sawa.
Yes, mumesikia. Kila msichana ni ngapi? Ni moja moja. Nikilipa 6000. Mkiangalia hizi signages za massage, most of them si massage inafanyika pale. It is prostitution. It's modernized prostitution. Kwa hivyo nataka kuadvise kina mama, kama mzee wako amekuambia anaenda Kilimani massage, ndio ile kule nyingine, njoo nionyeshe. Kama mke wako, pita mbele hivi, amekuambia kwamba anaenda massage Kilimani ama kwa hizi mitaa ambayo iko push, hakuna massage, wanafanyianga kwa Airbnb. Mzee wako anaenda pale anafanyiwa massage, analala na hao wanawake and is prostitution. Kisha wakishamaliza wanachukua video, wanakuanga na hidden videos, alafu sasa wanaanza kumuobtain pesa. Unaona mzee siku hizi Ameanza kukasirika, amenuna. Hiyo inaitwa obtaining. So mkiangalia ndio ile inaitwa Hey Uptown Spa Kilimani. Hebu nionyeshe ile. Ndio hiyo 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 hiyo. Ehe, malizia hapo.
Ngote Mosika bana.
Ni aje? Uko salama? So vile wamesema unalipia 6000, 3000, iko na happy ending. So nataka kuonya wenye wameweka hizi mabango hawalipii county government and they are promoting prostitution. It's not professional massage. It's professional prostitution that is happening in this city. Na naomba, nawaomba wale wenye hizi mabango tutaanza kuwachukulia hatua, tutawashika na pia tutapunguza hii prostitution. Hatutaruhusu watu kufanya usherati na kuvunja mafamilia za watu. Men have run away from their wives, from their kids to do this massage. At the end of the day, some of them get diseases kwa sababu wengine wanafika huko anamwambia watumie makaratasi ama akienda bila makaratasi. So we have to protect society. Na mimi kama katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi nitahakikisha nimefuatilia hizi signages, kama if they are doing professional massage yenye haina happy ending vile wamesema, kama zile hoteli kubwa kubwa, basi ombi langu ni kwamba walipie signages wa county government na waweke professional signages. Ndio hizo zimerudishwa, mnaona kwenye barabara, zingine zina lead to unnecessary road accidents. Unnecessary road accidents are happening in this city because of this kind of massage that is happening within our city of Nairobi. Kwa hivyo wanaume, kama unataka happy ending, enda ukaoe bibi. Kama bibi yako unaona kutoshereshi, enda kwa kanisa muombewe, renew your marriage. Na pia kama unaona unataka mwingine, oa wa pili na umeke official, bibi wa kwanza ajue. Ni hayo tu, that's an advice I'm giving because hata kwa Biblia King David alikuwa na wawili watatu, lakini kama una pesa usitese mwanamke kumwambia unamuoa. Ni hayo tu kwa leo. Ngine ndio ile, ndio ile, ndio ile kwa pale kando ya barabara, hiyo ni nyingine. So they are all over. Hii biashara ina happen all over. Hizi Airbnb ziko Kilimani, bwana yako akikwambia ako kwa Airbnb Kilimani, think twice. Hayuko kwa Airbnb, ako kwa happy ending. Thank you. Na most of these ni aje have contributed to unnecessary accident that could have been avoided in our roads. Naona magari zinatembea, ina lead to unnecessary accidents.